Ndiye alienda university kwa familia, ni yeye tu mtu mmoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa sisi tumebaki tu hivi.
Kweli.
Hakuna
Mm.
vile iko vile mimi naona hakuna mtu anaenda university.
Mm. Mm. Vipi mtazamaji, leo nipo hapa na mwamba fulani, tupo kwenye mazishi bado ya Albert Ojwang ambaye ameaga dunia ama aliweza kuuliwa mikononi mwa polisi katika mji wa Nairobi, na sasa hivi tuko nyumbani kwao na nimeweza kupatana na kati ya wajomba wa kwake ambaye ningependa tuweze kuzungumza naye ili pia aweze kutueleza namna mambo yalivyokwenda hapa nyumbani.
Albert Ojwang,
Labda ningependa tu aweze kujitambulisha ili tuweze kupiga gumzo, labda kwa majina.
James Onyango Opiyo.
Mhm. Labda ningependa tu uweze kutueleza wewe na Albert mko na ukoo upi ama mkoaje related?
Albert ilikuwa ni ndugu yangu, ilikuwa mtoto yangu, lakini ilikuwa rafiki yangu kabisa.
Mhm. Mhm.
Tulipendana na yeye kabisa baba.
Mhm. Kweli. Labda ningependa tu uweze kunieleza namna ambavyo mmekuwa tangia kuwe kijana mdogo hadi sasa hivi.
Mpaka shalisha hapo tukaenda naye tulikuwa na angalia kang'ombe hivi.
Mm.
Hapa chini tulikuwa madogo hivi, ilikuwa mdogo tu.
Mhm.
Najua Kiswahili sio mdomo zetu.
Unaweza ongea hata Kizungu ama Kijaluo, unaweza mix chochote kile.
Suna hakuna shida.
Mm.
Albert nobedo osiepna, ne en nyathina.
Mm.
Nahere kendo no ohera. Makata chieng' manotho, nomiya kong'o moluonga oda. Mi niko na nyumba hapa nyumbani.
Mhm.
Alikuwa kuniita hapa, nikaenda hapa kwake, akampea mi pombe long neck, nikakunywa, kaacha yeye hapo, nikaenda kazi yangu.
Mhm. Labda uliweza kujuaje kwamba Albert ameweza kuchukuliwa nyumbani, ulikuwepo siku hiyo?
Siku hiyo sikukuwa, lakini babake alikuwa.
Mhm. Kweli. Kwa muda ambao mmekuwa na Albert kama kijana wako, labda umesema kwamba amekuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Alikuwa sawa, hakuna shida.
Mm. Mhm.
Juu Albert
Mhm.
aliishi huko Malindi, alikuwa huko Malindi sana kabisa, mpaka akakuja akakuwa kubwa.
Mhm. Okay. Kwa sasa kama familia mmeweza kumpoteza kijana ambaye labda alikuwa ni kama mwanga ama ni kama taa katika jamii. Je, labda mnahisi vipi kama familia?
Tuliishi salama, lakini huyu Albert ndio ilikuwa kama nguzo ya yetu.
Mhm. Mhm.
Yeye ndiye alienda university kwa familia, ni yeye tu mtu mmoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa sisi tumebaki tu hivi.
Kweli.
Hakuna
Mm.
vile iko vile mimi naona hakuna mtu anaenda university.
Mm. Mm. Maana Albert ndio alikuwa mmoja tu ambaye alikuwa.
Ni hiyo hiyo tu, hiyo ndio hiyo tu.
Mhm.
Sasa tu nime lose mtoto yangu.
Mhm. Na pole sana kwa masaibu haya ambayo yamekukumba, na najulishwa kwamba pia sasa hivi mmehusika na mjengo ambao wa nyumba ya babake Albert iliweza kujengwa. Labda pia unaweza kutuambia ilianzaje na sasa imefikia wapi?
Hiyo nyumba ilianzwa na gavana.
Mm.
Gavana ndiye alijenga mpaka ikaisha.
Mhm. Mhm. Kweli labda inaweza kuwa imechukua kama shilingi ngapi ukiangalia?
Nikiona hii kanyumba naona
Mm. Kidogo.
kawa.
Jogo ang'eyo, gipenji ang'o?
Wali bado utamuuliza sasa.
Vipi?
Hakuna swali lolote.
Nyinyi ni nani?
Eh?
Nani?
Sisi si watu wa Citizen.
Mm. A Citizen.
Tuendelee.
Endelea. Endelea mjomba bwana.
Leo na kazi yako.
Eh? Labda kwa familia umesema kwamba mmepata pigo, ningependa tu kujua kwa sasa mipango imefikia wapi?
Mama imefika tu hivyo baba.
Labda tukimalizia kabisa, ningependa pia uweze kupeana pole zako kwa ndugu yako mkubwa ambaye ameweza kumpoteza mtoto mdogo, kisha baadaye uweze pia kumtia moyo.
Nimepokea.
Kweli. Pole sana kwa familia kwa masaibu na msiba ambao mmeweza kukumbana nao. Najua kwamba Mungu atawafungulia njia, na zaidi ya yote Mungu atazidi kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu, na
Nitampata mwingine baba.
najua kwamba Mungu atawajalia kama familia pia muweze kufanikiwa na kijana mwingine.
Yenyewe babu.
Kweli kabisa. Shukrani sana kwa muda wako.
Sawa.
Bye bye.